Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge oye!
Oye!
Ningependa kuzungumzia chama cha ODM. ODM imeonekana wazi kwamba nyinyi ni chama cha kabila moja. Leo mmekuwa na mkutano Kibra, na mkutano umekuwa wa aibu sana, kwa sababu umekuwa kama mkutano wa MCA. Umekuwa mkutano ambao tunasikia mumeenda, wakati imefika mkutano haikui, ma MPs wametuma magari kuleta watu kwa uwanja. We are telling you, tunajua already you've made the decision to work with President Ruto and there is no problem. There is no problem, you are simping. I told you and I repeat to tell you this. Na address chama cha ODM, the faction ya Oburu Odinga na ndugu zetu wa kutoka Luo Nyanza. Let me tell you this. Msicheze na President Ruto. President Ruto bado ako na the goat wife. The goat wife ni mtu wa mlima. Juzi akiwa kwa mtu wa mlima alisema, siwezi kuwa mjinga nisahau wale watu walinipea kura niende kwa wale wapumbavu. Alisema akarudia kwamba siwezi kuwa, na kweli hata mimi ningekuwa rais siwezi kuwa mtu mjinga niwache 6 million niendee kwa 1 million wenye wapigangi kura wote. Bwana Rais, ulisema vizuri, uliambia ndugu zetu vizuri, hauwezi kuwa mjinga kuwacha watu. Mbona Oburu Odinga mnalazimisha kina Sifuna kutembea njia moja na nyinyi? Kwa nini? Bwana Raila Amolo Odinga was a smart politician kwa sababu alikuwa anacheza goal goal, alikuwa anacheza goal goal, huku kukifail ako na kadi ingine. Nyinyi mnalazimisha nyinyi wote. Let me tell you, ndugu zangu wa ODM, mutachekwa sana. Mulichezewa na Kibaki akawawachilia, mkachezewa na President Uhuru akawachilia. Huyu atawakaranga kwa sababu I imagine na imagine tu leo hii Bwana Rigathi Gachagua wasikizane na Bwana William Ruto, mtajificha wapi? Mnashinda mkiambia watu kwamba nyinyi ndiyo mko kwa serikali. 2 CS mko na cabinet secretary wawili, watu wa mlima wako na cabinet secretary wanane. Who is in the government? Let me tell you, sisi wenye tuko kwa familia na wenye ndoa tunajua kwamba bibi wa kwanza huwa hatupwi. Bibi wa kwanza huwa anakuwa na heshima yake. Bwana Ruto akiwa embrace na mlima atawatupa kama vile mwanaume hutupa kondom baada ya kutumia. Ninataka kuambia hivi, naomba kuambia hivi, we are sad as a nation. Mbona ODM mnalazimisha watu wote wawafate kwenda State House? Wengine hatutaki State House. Once a president is appointed, is a president for everyone. President akichaguliwa ni rais wa kila mtu, si lazima umwendee umlambe chenye unamlamba ndiye akufanyie kazi. Ningependa kusema hivi, we are sad, hakuna kulazimisha. Na ndugu zetu Wajaluo, mnatishia Waluhya Nairobi. Let us tell you, sisi ni watu ambao tunaamuka asubuhi, tunatoa nguo, tunakatwa na tunaogopa, hatuogopi chochote. Mbona mnatishia Sifuna amekataa kuattend mikutano ya ODM? Mbona mnatishia Osotsi amekataa kuattend mikutano ya ODM? We are also going to mobilize. Na kama mnapanga Kamkunji mkutano, hata Waluhya Sunday wako na mkutano Kamkunji ya kuembrace Sifuna. And Sifuna, let me tell you, let me tell you, Sifuna, watu wako nyuma yako, don't fear, usiogope. Nitaimba wimbo moja Sifuna, wewe unaelewa, watu wengine waelewe. Wimbo nje naimba, oh, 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 wanga, oh, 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 wanga. Ah. Unaelewa hiyo wimbo inasema nini?
Yeah.
Hiyo wimbo inasema mtu mwoga huteremuka mtoni, lakini watu wenye wako brave na strong husimama.
Hapo.
Nakwambia Bwana Sifuna, usiogope. We have buffoon and schooled and good people like Gaucho wanakulecture we Sifuna kama nani?
2026 we are going personal. And ujinga yoyote we will not entertain. Kama ni kukanyaga, tunakanyagana. Kwani kuna nini? Ikue, ikue. Ikue, ikue. 2026 it's intentional. Tunajua we will be called to be rude, arrogant and pride, and we don't care. We are dealing with the fools the way they come with foolishness. Tunaambia ODM msitulazimishe kwenda State House. Msitulazimishe ODM kwenda State House. Muachane na Sifuna, na kama Sifuna ataguzwa hii Nairobi, mtajua kwamba number one population Nairobi ni Mkikuyu, akifuatwa na Mluya, akifuatwa na Mkamba, akifuatwa na Msomali.
Yes. Yo.
Wewe Mjaluo ni number 7.
Number 6. Mwisho huko.
Hauwezi chagua governor, and that's why we are saying, na mimi na support governor kama wanaweza pata mtu hata akuwe Mkikuyu akuwe nani, women rep tupee Pauline Njoroge.
Baya sana.
We set this thing clear. Watu wa mlima, ndugu zangu kutoka mlima, I tell you today, mimi nikisimama hapa kama rais wa bunge la mwananchi Githurai na rais wa mabunge zote Kenya mzima, ningependa kusema hivi, watu wa mlima, simameni imara, simameni imara. Imefika wakati mnauziwa uoga, imefika wakati mnauziwa uoga. Kile ambacho kimefanyika kwa gavana Wamatangi ni wrong. Mbona waende usiku? What was wrong president kuita Wamatangi kwa ofisi yake? Na ODM mnatuambia sisi tuende State House. Ndugu zangu Waluhya, simameni imara, simameni imara, tembeeni pamoja, shikaneni mikono, mtengeneze chama chenu. Kama Sifuna atafukuza ODM, muunde chama chenu, mjipange na chama chenu. Mimi niko chama cha DCP na ningependa kuambia DCP party leader, this is the time kutoka. Wamekuambia leo, na naomba Bwana Rigathi, wacha kuvaa hiyo kitu unavaa, toka, face these people. Wapiganiaji uhuru waliface people wakisema tukiuliwa the idea remains. Simama imara, tetea Wakenya. It is tough time. Kama wameanza na governor hivyo, je, watu wa chini watafanyiwa nini? ODM, chuma chenu kimotoni. Mnalazimishia Oburu Odinga uongozi. Oburu Odinga mwenyewe ni 92 years old, ata rule mpaka saa ngapi? Asanteni.
Simu msonge huko nyuma kidogo.
Sawa. Umpate nikishout, eh?
Sema hii imeisha. Wewe uone hapo.
Oh.
Naambia watu kweli. Wamebomoa, wameharibu magari ya vijana, biashara, kila kitu.
Sasa hakuna haja. Naona kama.